Yote duniani.
Siku moja nilikuwa nimekaa kibarazani, nikashangaa vijana wawili wanakuja. Mmoja akasema dunia imekwisha, faraja ya kweli haipatikani kwa wanadamu. Nilimwamini rafiki yangu, nikamweleza shida zangu, amenichoma mwiba moyo wangu. Maumivu ya moyo yanauma vibaya, natamani nitoweke katika dunia hii, maana niliyowategemea wamenigeuka, wamenitenda vibaya. Oh, hey, yeah. Oh, nikamweleza kijana, tulia, nikwambie, faraja ya kweli ni Mungu Baba wa mbinguni. Tatizo lako, shida zako waeleza hao, hawana msaada wowote zaidi ya maumivu tu. Faraja ya kweli ni Baba tu. Mungu wetu anafariji, usiwategemee hao wanadamu. Wanadamu ni kigeugeu tu, wameshajua mapungufu yako, wanakuendesha kama gari bovu tu. Amebaki Yesu, faraja ya kweli, yeye ndiye tumaini lako la mwisho. Maumivu ya moyo yeye anaweza kuganga. Mwambie Yesu, nimebaki na wewe. Nimebaki na wewe. Nimebaki na wewe. Nimebaki na wewe. Nimebaki na wewe Yesu. Haleluya, tumebaki na Yesu maishani mwetu. Yesu ndio muweza wa yote. Yeah. Haya.
Usiwe na unafiki, Mungu wangu, nitabaki nawe Yesu peke yako. Nikikueleza shida zangu, siri itabaki yangu mimi nawe, uweze kunisema sema vibaya sehemu yoyote. Wanadamu hiyo ni kawaida kwao,
watakutangaza mji mzima we
kwamba yule pale nilimupa kitu fulani, hata yule pale huwa namlisha mimi. Maneno kibao, mengine ya uongo,
ili mradi watimize matakwa yao. Usiwe legelege, usiwe mdhaifu,
usiwe, usiwe, usiwe wewe.
Ati mwamini Mungu, tumia uwezo.